Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu mtazamaji, kama ilivyo kawaida kukujuza kwamba yaliyotokea katika mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal, na ni mwezi ambao kwamba kama tulivyoeleza unashikamanishwa na neno ambalo kwamba ni shahr, kwamba ni shahrun Rabiul Awwal. Karibu tena. Katika matokeo ambayo kwamba pia ni makubwa ambayo kwamba yalipatikana katika namna kama hii ama katika mwezi kama huu ni ghazwatu Daumatu Jandal au Daumatu Jandal, namna moja ama nyingine itakuwa ni kufaa. Ni vita ambayo kwamba alivipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka ambao kwamba ni watano katika mwaka ambao kwamba ni wa Hijiria, mwaka ambao kwamba walikuwa wanasema ni mwaka ambao kwamba ni wa mtikisiko, zilzal. Ni mwaka ambao kwamba walipata mengi katika majaribio, na ni mwaka ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kuyajaribu kama ilivyo sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haizi kuwa anakupenda kama isipokuwa atakuwa ni mwenye kukupatia mtihani, na anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nnasa ibtilaan al-anbiya, kwamba watu ambao kwamba wanapata msukosuko ambao kwamba ni wa kisawasawa ni mitume, thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuwafuatia. Katika huu mwaka ambao kwamba ni mwaka ambao kwamba ni watano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwezi ya mwaka ambao kwamba alitoka pia na Abubakar radhiallahu anhu, Abubakar akiwa yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi pia vile vile Abubakar radhiallahu anhu, buya Abubakar radhiallahu anhu katika mwezi wa Rabiul Awwal, ni mwezi ambao kwamba alipewa khilafa Abubakar radhiallahu anhu. Lakini ukija ukiangalia katika vita ambao kwamba vilitokea katika Daumatu Jandal, na pia ni mwezi ambao kwamba pia vile vile Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu alikuwa yeye ni mwaka ambao kwamba alisilimu, na huu ni miongoni mwa masahaba ambao kwamba ni wakubwa, masahaba ambao kwamba wamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni mwaka ambao kwamba ghazwa ilitokea ya Daumatu Jandal, ni mwaka ambao kwamba Abdullah ibn Salam alikuwa ni mwenye kusilimu, ni mwaka ambao kwamba Abubakar radhiallahu anhu alipewa khilafa. Asema Abdullah ibn Abdussalam kwamba sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo kwamba alizipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia katika wale ambao kwamba ni Waislamu kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema afshu salam, hadithi maarufu zaidi kwamba afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu binnasi wannasu niyamun, na ni hadithi ambayo kwamba ameipokea Abdullah ibn Abdussalam baada ya kusilimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita vya Ghazwatu Daumatu Jandal ni vita ambavyo kwamba vilitokea kilomita 600 kutoka upande ambao kwamba ni wa Madina. Ni vita ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda na watu ambao kwamba ni 100. Lakini la msingi zaidi la kuzingatia katika kisa kama hichi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na watu wanane katika mwezi wa Rabiul Awwal. Hawa wanane ikawa ile wedha ambayo kwamba ni ya Madina haipelekani na watu kama hawa. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba gureni mwende nje ya Madina muone kama hali ya anga itakuwa ni kunasib miili yenu. Wakaenda katika nje ya Madina na wakapewa katika ngamia, wakapewa katika mambo ambayo kwamba watakunywa katika yale ambayo kwamba ni mambo ambayo kwamba ni yenye kunywa. Na baada ya katika hali kama hii wakawa ni wenye kupewa Yasar, awe yeye atawanywisha katika mkojo wa ngamia na awe atawanywisha katika maziwa ambayo kwamba ni wale ngamia ambao kwamba wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kwenda katika hali kama hii, ikawa ile hali bado haijakuwa nzuri na mwili wa watu kama hawa, bali ya kwamba ilikuwa wao wasubirie, lakini wakamuua Yasar katika hali kama hii. Kisha katika kumuua kwao wakawa ni mwenye kumuua mkono, wanamkata mkono na tofauti na mguu, yani wakikata mkono wa kulia wanakata na mguu wa kushoto, kisha wakawa wanamtiatia katika miba katika macho yake. Lakini ikawa mtu Allah subhanahu wa ta'ala katika kulipiza kizazi akawa wanawaambia kwamba hakika wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuwaua, innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu an tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Akawa wao wakaamrishwa kuuawa, lakini wakaamrishwa kuuawa kulingana na namna ambayo kwamba sheria inataka, wakakatwa mikono ya kulia Na miguu ambayo kwamba ni ya kushoto, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha watiwe miba kama walivyomtia Yasar katika macho yao. Kwa hivyo ni tokeo ambalo kwamba lilikuwa ni mwenye kutokea na zingatio kubwa katika kisa kama hichi, kama vile ambavyo kwamba tunaeleza kwamba ni kwa mukhtasar, wala sio katika namna ambayo kwamba ni ya wazi kabisa. Vitabu viko vya mtu kuwa ni mwenye kuangazia na kuzama zaidi, lakini la msingi zaidi, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anawaelekeza watumie maziwa ambayo kwamba ni ya ngamia na pia vile vile mkojo ambao kwamba ni wa ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hizi ni katika vitu ambavyo kwamba vinakuwa ni vyenye kutibu maradhi aina ambayo kwamba ni tofauti tofauti katika mili yetu, na huu ndio mwelekezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio jumla ya yale ambayo kwamba yalitokea katika mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal, kando na kuzaliwa pasina kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiallahu anhu kupewa katika utawala na pia vile vile kupatikana katika vita ambayo kwamba ni vya Ghazwatu Jandal na mengi ambayo kwamba tumekuwa nimekutaja kwamba kusilimu kwa Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu pia vile vile na pia vile vile kutokea aina baadhi ambayo kwamba ni ya vita ambayo kwamba vilikuwa ni katika Badr ambayo kwamba ni Ghazwa Badr al-Ula ambayo kwamba pia ilikuwa katika mwezi ambao kwamba ni wa pili katika mwezi ambao kwamba mwaka ambao kwamba ni wa pili wa Hijiria katika kalenda ambayo kwamba ni ya Kiislamu, na pia vile vile vita ambayo kwamba vilitokea ni vita ambayo kwamba ni vya vita vya Bawat, na ndio vita vilivyobeba kisa ambacho kwamba tumekuwa ni wenye kukitangulia. La msingi zaidi ni kufahamu kwamba ndugu yangu katika imani, anapotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni matokeo ambayo kwamba yalikuwa katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi tukamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa sisi hatutakuwa ni wenye kusoma yale ambayo kwamba alipitia sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullah.